Kamili tulipata nafasi ya kupiga story ya kuzungumza na Matonya na kuweza kuongelea mambo mawili matatu, especially ikija kwenye upande wa muziki wake. Na recently ameachia ngoma yake ya Dunia Mapito version 2. Tulikuwa tunaifahamu ile Dunia Mapito ile ya kwanza ambayo kiukweli ilifanya vizuri sana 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 na bado mpaka leo inapigwa, mpaka leo it's a hit, inaishi ngoma. Sasa this time around ameamua kuachia Dunia Mapito version 2. Humo ndani ukisikiliza it's quite kama the other one, ila kuna vitu vichache ambavyo vimeongezeka. Sasa sisi tulitaka tufahamu tu kwa nini umeamua kurudia kipindi hichi Dunia Mapito au kuiachia hiyo version 2 ya Dunia Mapito katika kipindi hichi na sio labda kuja na kazi nyingine, kwa sababu of course umekuwa kimya kwenye muziki for quite some time.
Yes, tumeona homa ya dunia, tumeona mazuri, mabaya, tumeona kila kitu, vita, nini nini nini. Lakini sana kwa sana tunajaribu kukumbushana. Kukumbushana ni muhimu. Sisi Waislamu, Wakristo wanaenda kanisani, msikitini, watu wazima, vijana wenye nani, lakini wakifika kule lazima wapewe mawaidha, kukumbushana. Kwa hiyo binadamu tunaonekana kabisa tuna wingi wa kusahau, tunasahau. Kwa hiyo kama tunasahau, mimi ni nafasi yangu pia ambayo naweza kuitumia kwa ajili ya kuwakumbusha. Kwa hiyo nimefanya Mapito version 2 kwa ajili ya kuliombea janga hili, lakini pia kukumbushana, nyimbo inaishi. Kwa hiyo kila utakapoisikia sio janga tu, lolote lile kwa wenzetu, wote ambao wanasikiliza muziki, wanafanya nini, kila mahali inabidi tukemee. Kwa hiyo tunajaribu pia kukumbushana, tunamuomba Mungu pia. Unaona version 2 nimelia sana kumuomba Mungu na vitu kama hivyo.
Lakini pia aside from that, tunajua sasa hivi moja kati ya janga kubwa ambalo tunalizungumzia ni adui mkubwa sana kwetu ni corona, sio? Na miongoni mwa tiba mbalimbali ambazo tumekuwa tukishauriwa kufanya ni pamoja na swala zima la kujifukiza. Sasa Matonya ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakionekana wakifanya hivyo kupitia mitandao ya kijamii, anaonekana akiwa anajifukiza, wengi wakidai kwamba ni mgonjwa, unaumwa ama what is it exactly? Muda utueleze, afya yako iko sawa?
Sababu mimi sijapata hilo tatizo na sio tatizo la kuliombezea wala kulibeza. Kwa hiyo mimi nafikiria sana sana tuwe makini kwa kipindi hichi. Mimi actually mambo ya kujifusha, nafikiri umeona wakati najifusha hivi. Kujifusha ni tunafuata maelekezo ya kiserikali, wizara husika. Kujifusha ni nzuri kwa sababu tumeambiwa inakuja kama kinga. Lakini kujifusha pia mimi nilikuwa naelewa kwa sababu tunaenda saluni tunafanya zile mambo, umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ilivyokuja kwenye ubora wake kwamba pia ni tiba. Kwa mimi nilifanya na muendelezo, lakini nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nafikiri mzee wangu umeona wakati najifusha na nini. Usiogope, usiogope, mimi niko vizuri alhamdulillah, namshukuru Mungu. Lakini sijaingia kwenye hilo janga, ila walioingia bado tunawaombea. Yeah.
Na ulikuwa unasumbuliwa na maradhi gani?
Usha za nitongee hivyo hivyo mosi nzeze bwana, mbona utaingia ndani hiyo nzeze? Mimi niko sawa, acha mambo yako. Mimi niko sawa. Mimi nilikuwa najifusha tu kama kinga. Alafu wewe acha mambo yako hayo. Acha mambo yako. Hata kuja nyumbai shambai, watu hata kifusha. Same do, hata kuja shambai wa kifusha. Sasa hii ni kama nyumbani tumezoea. Nafikiri hapo kidogo nilikuwa kinyumbani kidogo. Kule wana mara nyingi nyumbani Lushoto milimani. Tikita kuja tajifusha. Se jambo ja kwamba ambaye mila. Takifusha vibaya sana mkoshi. Mila hii.
Okay, lakini sasa kuna hizi stories za chini ambazo tumezipata Matonya kwamba umeongeza jiko, umeoa mke wa pili. Sasa tunataka tufahamu, tueleze, is it true kuhusiana na hili, na kama ni kweli, sababu zipi ambazo zimekufanya ndugu yetu amue kuongeza jiko lingine?
Shukrani sana, ni kweli. Lakini tutashereka, time itafika tutashereka, haina shida. Kweli nimefanikiwa kuvuta jiko jingine, lakini Muda ukifika tutashereheka pamoja, hamna tatizo. Nyinyi ndugu zangu, tutatafuta namna mbinu ya kushereheka, lakini kwa sasa nisingeweza kumikusanya pamoja na serikali imekataa, nitaonekana huyu jamaa kiburi na nini. Kwa hiyo lazima tufate misingi mizuri ya kiserikali. Kwa hiyo hamna shida, tutashereheka. So we mbea sana, we nuksi sana.
Nini si nini
Vitu bora vishapita. Wewe unataka vitu tena? Wewe mzee ni shy sana.
mke wa pili bwana, huyu hajapita huyo, huyu bado mbichi kabisa.
Nitakualika. Nitakualika, usijali, nitakualika. Wewe ni mtu wangu, nitakualika.
Watu wanasema unatafuta nini? Maana wa kwanza unaye hakutoshelezi au inakuwaje?
Huyu sio hapa, huyu akai hapa mara nyingi, kwa hiyo mimi ni mtu wa safari, umeelewa. Kwa hiyo mimi na miji mingi. Kwa hiyo nikaona bora nisifanye, tumeshafanya mambo mengi ya ujana, maana kuna full age lazima upite. Lakini tukiona kuna fursa ambazo unaweza kuzitumia na heshima yako ikabaki pale, mimi naona sio mbaya, watu waitumie. Mimi mtoto wa Kiislamu naruhusiwa kufanya hivi na nafanya hivi kwa ajili ya kujilimit, umeelewa, ili nisiwe na mambo mengi. Yes, kwa hiyo ili linaruhusiwa, na sio kwamba linaruhusiwa kwa namna gani, limeruhusiwa kidini na tunatekeleza matakwa ya Muhammad, kwa sababu kuna watu wengine wamempiga over mpaka Muhammad wamemovertake. Wamepiga 8, 6, wengine wanawake 10. Wakati Muhammad mwenyewe alikuwa na vyuo kadhaa tu. Kwa hiyo mimi viwili sio mbaya.
Una mpango wa kuongeza mwingine labda pengine baadaye huko?
Unajua kuongeza au kupunguza inatokana na maisha ambayo umeelewa, inategemea, lakini mara nyingi watu hawaombei kupunguza. Umeelewa? Hawaombei. Kwa hiyo inategemea na ile mazingira ambayo mnaishi, umeelewa, makubaliano. Unajua ndoa ngumu. Kwa hiyo mkimatch wote kwa pamoja mkiwa mko sawa, sioni kama kutakuwa kuna shida.